Iwapo unafanya biashara ya kusafirisha miraa kupitia mji wa Machakos, itabidi kulipa shilingi 10,000 kwa kaunti hiyo. Kwa wafugaji wanaolisha mifugo yao katika kaunti hiyo, hata nao sasa hakuna cha bure, kuna ada. Katika sheria mpya zilizopitishwa na Gavana Alfred Mutua, wenye majumba ya biashara pia hawana budi kuweka kamera za CCTV, la sivyo hawatapewa leseni za kuendesha biashara zao. Hizi ni baadhi tu za sheria ambazo zimeibua ubishi mkali, lakini Gavana Mutua anasema yote haya ni kwa manufaa ya wakazi wa Machakos. Hussein Mohamed anamulika mamlaka ya gavana kutunga sheria katika kaunti.
Katika barabara kuu ya Mombasa, aghlabu utakutana na wafugaji wakilisha mifugo. Ni wafugaji ambao sasa wanalalama kuhusu baadhi ya sheria ambazo kaunti ya Machakos imepitisha. Kuwa na kibali cha kulisha mifugo wao katika harakati za kaunti ya Machakos kukusanya kodi za kaunti hiyo.
Nakuja siku 10 bila kulala, anakuja kulisha. Sasa watu wa Machakos wanatuambia tulipie ng'ombe kodi, na sisi hatutaki hiyo kodi.
Hiyo gavana ya Machakos sisi tu hawezekani hiyo kulipa hiyo ng'ombe. Sisi tu anakataa. Kama hiyo inakuwa ngumu sana, inabidi hata kama kurudi Kajiado ni sawa.
Kulingana na sheria actually ya barabara inasema kwamba hapaswi kuwa na ng'ombe ama wanyama mifugo ikilishwa kando ya barabara.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua alipitisha sheria hizo ambayo itaanza Januari mwaka ujao. Hata hivyo, baadhi ya sheria zimeibua hisia mseto. Mfano, iwapo unataka kufanya biashara au una nia kufungua biashara yoyote, lazima ugharamie kuweka kamera za CCTV au sivyo hautapata leseni katika jengo lako.
Kila mtu anayefanya biashara hapo atalipa, la ni mwenye jumba fulani. Kwa hivyo ikiwa mtu anataka leseni ya kufanya kazi na jumba lake mahali anafanyia kazi, mahali amekomboa halina CCTV, hatapewa.
Lipia license kwa hiyo kazi. So it's not fair. Wajaribu kuweka vitu zingine zenye tunaweza afford.
Usafirishaji wa bidhaa kama vile miraa inapopita katika kaunti ya Machakos kuelekea katika soko lake, pia kuna ada itakulazimu kutoa 10,000 katika kila safari. Sheria hii imewekwa kwa madhumuni ya kupunguza uzembe wa vijana Machakos.
Tunataka kupunguza miraa kwa kuinua bei ya miraa, kwa sababu huyu akilipisha shilingi 10,000 lazima aongeze bei hiyo kwa wale ambao wananunua.
Uchimbaji wa mchanga sasa pia hautofanywa tu kiholela, unachimba na kwenda kuuza. La hasha, itakubidi kulipa ada fulani kwa kuwa unatoa rasilimali ya kaunti hiyo, hivyo lazima urejeshe mkono. Hapa ni 150,000.
Sasa mtu vile anasema ni kama kusema kila mtu ajitegemee, na hakuna mwenye anaweza jiweza peke yake.
Ikiwa ni kaunti ambayo inatarajia kuvutia wawekezaji katika siku zijazo, hisia tofauti zimeibuka kuhusiana na sheria ambayo gavana wa kaunti hii Alfred Mutua aliweza kupitisha, na sasa wakazi wa eneo hilo wanataka suluhu ya haraka katika suala nzima. Hussein Mohamed, KTN Leo, Machakos.